Bima Pub, urahisi wa maisha.
La kwanza, kama mnavyoona nimekaa na watu wawili pembeni yangu, na wenyewe nitawapa nafasi baadaye watazungumza. Hilo ni jambo lao la kwanza. Na jambo la pili, kama mnavyoona hapo nyuma kuna bango hapa linaitwa Access. Huu ni mkutano mkubwa wa muziki barani Afrika ambao unarudi kwa mara ya pili. Mwaka jana ulifanyika Tanzania na mwaka huu unafanyika tena Tanzania hapa Dar es Salaam. Na mkurugenzi wa huo mkutano yuko hapa, wanaitwa Bwana Edi kutoka Afrika ya Kusini, naye nitamkaribisha baadaye atazungumza. Sasa nianze hili la kwanza. Kama mnavyoona mbele yangu nina wageni wawili, wageni muhimu kabisa. Kama wewe ni Mtanzania na ukishafuatilia tasnia ya sanaa nchini Tanzania, utafahamu kwamba kuna msanii nguli wa mashairi, majigambo, maigizo, muziki, Mrisho Mpoto yuko hapa. Lakini pia mtakubaliana na mimi, Watanzania wote wanaofuatilia tasnia ya sanaa kama burudani, kama biashara, nguli wa kuibua vipaji vya wasanii nchini Tanzania, msanii yupi hapa ambaye pia anaweza kajivunia hasa kwenye mziki wa kizazi kipya? Walio wengi wamepitia mikononi mwa Madam Rita. Bongo Star Search naambiwa mwaka huu inaingia mwaka wa 14. Lakini leo tuko na Madam Rita hapa. Kwa nini tuko na Mrisho Mpoto? Kwa nini tupo na Madam Rita? Baraza la Sanaa la Taifa limeamua kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Balozi Daktari Pindi Chana kwamba kila taasisi iliyo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni muhimu kuwa na mabalozi wake. Kwa hiyo leo kama Baraza la Sanaa la Taifa, malengo yetu ni kuwa na mabalozi wengi, lakini tumekwenda kwenye mchakato mkubwa wa kwamba tunaanza na mabalozi wepi. Leo rasmi tunawatambulisha Watanzania kwamba tunakwenda kuingia makubaliano kwamba tutaanza na mabalozi wawili, balozi wa kwanza Mrisho Mpoto na balozi wa pili Madam Rita. Baraza la Sanaa la Taifa, kama tunavyosema, mwaka uliopita tulikuwa tunajenga zaidi mahusiano kwamba baraza lisionekane ni baraza tu la kuwafungia wasanii. Hapana, baraza tunataka liwe baraza la kuleta maendeleo, la kuwapa support, la kuwezesha zaidi, sio kudhibiti. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa ni kubwa, litafikaje? Litafahamika vipi Tanzania nzima, vijijini? Ukitoka Dar es Salaam ufike mpaka Bukoba, ufike mpaka Kigoma, ufike wapi, ufike kusini, kaskazini, kati yote Tanzania ni kubwa. Na Tanzania hii yote wasanii wamejaa, na tunatakiwa kama Baraza la Sanaa la Taifa tuwafikie, na wao wasanii wote Tanzania nzima wafahamu kuna Baraza la Sanaa la Taifa ambacho ndicho chombo kisheria kimewekwa katika swala zima la kusimamia, kuratibu, lakini kuwezesha, kufufua, kukuza sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mabalozi wetu hawa kazi yao kubwa moja kubwa ni kulitangaza Baraza la Sanaa la Taifa. Watanzania wafahamu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lina kazi zipi na ni kwa nini ni muhimu wasanii wote nchini kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajiuliza maswali mengi sana. Inawezekana wasanii wanajiuliza kwa nini niwe nijisajili Baraza la Sanaa la Taifa? Mabalozi wetu hawa tunawapa hiyo kazi sasa kwa kupitia wanaifahamu nchi, Watanzania wengi wanaofahamu kupitia vyombo vya habari, watatembea kwenye vyombo vya habari, watakwenda kwenye mikutano mbalimbali ya Baraza la Sanaa la Taifa, Watakwenda, watatumia social media zao kuhakikisha kwamba wanaitangaza Baraza la Sanaa la Taifa. Maana yake wakati huu wa awamu ya sita wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuweka nguvu wawezesha wasanii. Sanaa imekuwa sio burudani tu, sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Namna gani sasa wasanii wetu wanapata hizi habari na wanajiunga na Baraza la Sanaa la Taifa? Leo tunawatambulisha mabalozi wa kwanza kabisa katika historia ya Baraza la Sanaa la Taifa. Hatujawahi kuwa na mabalozi. Leo kwa mara ya kwanza Mrisho Mpoto na Madam Rita wanaingia kwenye muziki. Hiyo Watanzania, sisi kama baraza tunashukuru sana, na ninawatambulisha kuwakaribisha Mrisho Mpoto, na naomba basi niwape nao dakika moja moja mbili wazungumze tangazo hili wanalipokeaje na ahadi yao na Baraza la Sanaa la Taifa ni ipi. Lakini kama Baraza la Sanaa la Taifa sisi tunawaahidi kuwapa ushirikiano ili muweze kufanya kazi yenu vizuri kabisa. Tuanze na Madam Rita, karibu sana.
Ni kitu ambacho ni cha thamani sana na ni mtaji ambao Mungu amekupa, sio kila mtu anacho. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho una mtaji ndani yako ambao huhitaji kwenda benki. Unahitaji tu kuthaminiwa, kupewa thamani, kupewa nafasi, kukubalika. Then not even sky is the limit. Kwa hiyo sisi tunashukuru kuona kama tunathaminiwa na sisi ambao tunafanya kazi kwenye sanaa, ambayo sisi tumeshagundua kwamba sanaa ni ajira. Na mimi niko niahidi kutokana na hii karatasi nimeisoma kwamba nitafanya kazi kutokana na maandiko ambayo yako humu ndani. Saidi sio kwamba eti dau nini, mimi nataka kutafanya kwa moyo wangu mmoja kwa sababu ninapenda ninachokifanya. Nitajitolea kuhakikisha kwamba ninafikisha ujumbe ambao baraza litataka nifikishe. Kwa hiyo mimi kutokana na kwamba kwanza napenda shughuli yangu nayoifanya from the heart, na hii pia nitaifanya hivyo hivyo. Asanteni sana, zaidi hapo tutaendelea kuwasiliana.
Na Baraza la Sanaa la Taifa pia linatakiwa kuwepo kule.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.